Siri iliyoko ndani ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Sasa leo tunaingia katika kipengele kinachosema habari njema ya kufufuka kwa Yesu. Tulisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 na tulianza ile mstari wa kwanza. Tukaona kwa habari ya kufufuka kwa Yesu, Biblia inasema tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Mungu alishuka kutoka mbinguni akalibingirisha lile jiwe akalikalia. Alafu baada ya hapo wale walinzi waliokuwa wamewekwa ili kulinda lile kaburi, baada ya lile tetemeko na jinsi ya muonekano wa yule malaika, Biblia inasema wakaanguka wakawa kama wafu. Leo tunasoma Mathayo 28 hiyo hiyo, lakini kuanzia mstari wa 7. Ilikuwa tofauti sana na mazishi ya kipindi hiki, labda kwa sababu ya uzamani wake jinsi ulivyokuwa, labda kwa sababu ya uzamani wake jinsi ulivyokuwa. Ukiona makaburi ya Wayahudi ya zamani ilikuwa ni pango, alafu ilikuwa lina mlango. Kwa hiyo mlango ulikuwa unaweza kuzibwa au kuwekwa jiwe kubwa pale. Lakini pia walikuwa na tamaduni ya kwenda kutembelea makaburi, aidha marehemu ya wao kumtia mafuta au kumpaka mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona akina Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine walikuwa wanaenda pale kaburini kwa ajili ya kwenda kuhudumia mwili wa Yesu. Haleluya. Lakini wakati wanaenda, ukianza hapo mwanzo tulipokuwa tunasoma, walikuwa wanaulizana ni nani atakayeliondoa lile jiwe? Maana lilikuwa ni jiwe kiboko, halikuwa jiwe la kawaida. Lilikuwa jiwe limewekwa kwa ajili ya kumzuia Yesu asifufuke, maana alitangaza habari za kufufuka kwake, na wakuu wa makuhani na waandishi na wengine wengi walikuwa hawataki kusikia Yesu anafufuka au hawataki kuona Yesu anafufuka. Kwa hiyo walifanya bidii na juhudi zisizo za kawaida ili kwamba asifufuke. Ndio maana jiwe lililowekwa pale kwenye kaburi la Yesu lilikuwa ni jiwe ambalo hakuna mtu anayeweza kuliondoa. Haleluya. Halikuwekwa jiwe la kawaida ili maiti yule akahudumiwe, lakini liliwekwa jiwe ambalo hakuna mtu ambaye angeweza kuliondoa. Lakini mbali ya jiwe, kwa sababu alitangaza habari ya siku ya tatu kufufuka kwake, wakaweka na walinzi, wakaajiri askari. Kumbuka Biblia inaposema wakuu wa makuhani, wakuu wa makuhani, maana yake leo hii tunaweza tukasema maaskofu ndio waliokuwa wanashughulikia Yesu asifufuke. Wakuu wa makuhani maana yake walikuwa makuhani wakubwa na makuhani wadogo. Kama hivi leo wale waangalizi wa makanisa wanaitwa maaskofu, lakini kimsingi ni wachungaji, ila wana cheo cha kuwachunga na kuwaangalia wachungaji wengine, wao wanaitwa maaskofu. Sasa Biblia inaposema wakuu wa makuhani, maana yake ni maaskofu ndio walioamuru kwamba Yesu asifufuke, ndio waliotafuta pesa wakawalipa maaskari kwamba nendeni mkalilinde kaburi, huyu mtu asije akafufuka, na kwa namna yoyote akitaka kufufuka huwa. Ndio maana ya kuwaweka askari pale na kuwalipa. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba ishara ya kufufuka kwa Yesu haikuwa ya kawaida. Walinzi walishindwa kupambana nayo, askari walishindwa kupambana nayo. Biblia inasema alitoka jembe mmoja malaika kutoka mbinguni, anawaka kama umeme na mavazi yake ni meupe kama theluji. Aliongozwa, alitanguliwa na tetemeko lisilo la kawaida. Wale walinzi hawakuweza tena kuoperate. Ingiza chini, wakawa kama wamekufa. Yule malaika akalitoa lile jiwe pale akalikalia, Yesu akafufuka. Baada ya kufufuka, ndio hao wanawake wanakwenda na wanaulizana barabarani, hivi tutafanyeje fanyeje? Hivi tutatoaje lile jiwe tukahudumie mwili wa Yesu? Wanafika karibu, wanaona kaburi liko wazi, jiwe liko pembeni. Wanaanza kuulizana, Bwana, wamempeleka wapi Bwana wetu? Anatokea yule malaika pale kwa ajili Kuwapasha habari. Ndio hapa sasa tunasoma, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake. Wanaambiwa na malaika. Unanielewa mtu wa Mungu? Malaika yupo kwa ajili ya kuwapasha habari. Haleluya. Kwamba huyu mtu si aliwaambia atafufuka, amekwisha kufufuka. Sasa nendeni mkawapashe habari wanafunzi. Hebu sema wanafunzi. Sema tena wanafunzi. Sema tena wanafunzi. Sio ulimwengu, wanafunzi wanaotakiwa wakapewe habari ya kufufuka kwa Yesu wapo, sio dunia yote, kwa sababu dunia ndio iliyomkataa, dunia ndio iliyomsulubisha, dunia ndio iliyomuua, dunia ndio iliyosababisha hayo. Wa kupewa habari ni wanafunzi. Malaika wa Bwana anasema enendeni mkawape habari wanafunzi. Habari njema inaenda moja kwa moja kwa wanafunzi wa Yesu, haiendi mahali pengine popote. Haleluya, haleluya. Nami nataka nikwambie, Yesu alikufa ili habari njema ya maisha yako izaliwe saa hiyo. Yesu alifufuka ili habari njema katika maisha yako izaliwe saa hiyo. Yaliyoshindikana yawezekane, yaliyopoteza tumaini, tumaini limeshakuja, yameinuliwa tumaini. Yaliyopotezwa neema yameinuliwa neema. Ndio maana habari njema inaenda kwa wanafunzi, sio kwa dunia. Yesu hawaambii nendeni mkawape habari watu. Sio watu, sio watu, ni wanafunzi, ni wanafunzi, ni wanafunzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa angalia, huyu anayewapa habari hiyo, taarifa hiyo, anayewapa hayo maelekezo kwamba wanaotakiwa kuenda kupewa habari ni wanafunzi, ni malaika. Yesu anakutana na wale watu wakati bado wanaelekea. Amen. Angalia, tazama, Yesu akakutana nao akasema salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya. Hebu sema ndugu zangu. Hebu sema ndugu zangu. Hebu sema ndugu zangu. Nataka nikufafanulie kitu. Malaika wa Yesu anasema nendeni mkawape habari wanafunzi. Yesu anakutana na wale watu, anawaambia nendeni mkawape habari ndugu zangu. Haleluya, haleluya. Hakuna tofauti isipokuwa wale wanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa anawaita ndugu zake. Haleluya. Kuna mtu alitumwa na mama yake Yesu baada ya Yesu kuto kuonekana nyumbani muda mrefu. Alitumwa. Yule mtu alipokutana na mama yake Yesu akamwambia, mimi najua alipo, mnamtafuta nani? Yesu. Ngoja nikamwambia. Aliwakuta watu, anawafundisha watu, anawahubiria watu. Yule mtu akaenda akamwambia, mama na ndugu zako wako huko nje wanakutafuta. Yesu akamjibu pale pale, mama na ndugu zangu ndio hawa wanaosikia neno langu, ndio hawa wanaonisikiliza saa hii. Mama na ndugu zangu sio wale, mama na ndugu zangu ni hawa hapa wanaonisikia saa hii, ninaokula nao saa hii, ninaoishi nao saa hii, ninaowapa habari za ufalme wa mbinguni. Hawa ndio ndugu zangu. Haleluya, haleluya. Wanafunzi wa Yesu walitoka kwenye viwango vya kuitwa wanafunzi wakaingia kwenye viwango vya kuwa ndugu. Sio wa kawaida tena. Kwa Yesu sio wa kawaida. Yesu anawaita ndugu, sio wanafunzi tena, ni ndugu zangu. Haleluya. Kwa hiyo taarifa ya malaika wa Yesu na ya Yesu ilikuwa inawalenga wanafunzi, lakini malaika aliwaita wanafunzi. Kumbe kwenye moyo wa Yesu wale sio wanafunzi tena, ni ndugu zake. Na mimi nataka nikwambie hivi, Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza na wewe na mimi ni wazaliwa wa pili katika roho. Haleluya, haleluya. Yesu is our brother. Yesu ni kaka yetu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa walio hai na ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Haleluya. Ndio maana imeandikwa kufufuka kwa Yesu ni limbuko lao waliolala. Limbuko maana yake sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Yesu anaitwa limbuko. Haleluya. Haleluya. Maana yake yeye ni mtangulizi wa hao waliokufa na yeye ni mtangulizi wa hao walio hai. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe tena. Nataka nikwambie hizi habari zinapelekwa kwa wanafunzi wa Yesu ambao Yesu anawaita ndugu zake. Amen. Sikiliza, ukikaa muda mrefu na rafiki, Anaondoka kwenye hali ya urafiki, anaingia kwenye hali ya undugu. Ukikaa muda mrefu na mtu mkashibana, likawa la kwake la kwako, la kwako la kwake, inaondoka hali ya urafiki, inaingia hali ya undugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Walikuwa wanafunzi wake, lakini baadaye anawaita ndugu zake. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona habari njema inaenda kwa ndugu wa Yesu. Habari njema inaenda kwa wanafunzi wa Yesu ya kwanza, kwa sababu kule kufufuka kwake kulitengeneza taswira mpya na maisha mapya ya wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ya unyonge sio kawaida, na Yesu alifufuka ili kuwaondolea yale maisha ya unyonge. Mlikuwa mnajidai na Yesu, leo hii yuko wapi? Mlikuwa mnafanya miujiza mikubwa, leo hii yuko wapi? Mlikuwa mnatembea naye vifua mbele, leo hii yuko wapi? Kuna mambo yaliyokuwa hayawezekani yalikuwa yanawezekana kwa sababu mko na Yesu. Leo hii mko wapi? Mpo Galilaya, mmejificha, mmekaa tu ndani, mnaona hata aibu kutoka nje. Yesu kafa, Yesu amezikwa, habari imeisha. Haleluya, haleluya. Hali ya hofu na uoga na kukataliwa na kujidharau na kuidharau imani ikawaingia wanafunzi. Yesu hayupo. Haleluya. Yesu hayupo. Mambo yakawa yameharibika. Wanafunzi hawana jeuri tena ya kutoka kwenda kuhubiri, hawana jeuri tena ya kutoka kwenda kushuhudia, hawana jeuri tena ya kutoka kwenda kufanya chochote kile. Wanaona aibu, Yesu amekufa. Tegemeo lao limeshaondolewa, amani yao imeondolewa, utukufu wao umeondolewa, heshima yao imeondolewa, wako wamejibanza ndani. Na Yesu anapokutana na Mariamu na Magdalena na yule mwingine anasema nenda ukawape habari, alafu waambie tunaenda kukutana Yerusalemu, tunaenda kukutana Galilaya. Hebu sema tunaenda kukutana Galilaya. Yesu anawaambia enendeni mkawape hiyo taarifa, lakini waambie tukutane Galilaya. Mimi napita huku, wao wanapita kule, tunakutana Galilaya. Waambie tunaenda kukutana Galilaya, waambie tunaenda kukutana Galilaya, waambie tunaenda kukutana, tukutane Galilaya. Haleluya, haleluya. Heshima ya wanafunzi wa Yesu, ya ndugu zake Yesu, inarudi mara 100 tofauti na ulimwengu ulivyokusudia, ulivyotazamia, ulivyofikiri, inarudi mara 100 tena. Ndio maana nilikuwa ninaomba kwamba siku ya leo ni siku ya habari njema. Waliokuwa wanalia katikati ya kilio, Mungu ameinua kicheko. Waliokuwa na huzuni katikati ya huzuni, Mungu ameinua furaha. Ndio, ndio, ndio. Katikati ya kifo, Mungu ameinua uhai. Mungu ameinua uzima. Katikati ya magonjwa, Mungu ameleta usalama. Mungu ameleta afya njema. Haleluya, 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 haleluya. Huwezi ukaamini wanafunzi wa Yesu saa hiyo Yesu kafa walikuwa kwenye hali gani? Take an example, ingekuwa ni wewe. Haleluya. Tegemeo lako, tumaini lako, mwamba wako, uzima wako, kiburi chako, jeuri yako imeondoka. Unaogopa hata kutoka nje, maana majirani ulikuwa unawatiisha kisa Yesu. Unaogopa hata kwenda dukani, maana dukani pale walikuwa wanakuogopa kisa Yesu. Leo hii Yesu yuko kaburini na ulimwengu wote unahakikisha. Yesu asifiwe sana. Hawakuwa kwenye hali njema. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna miaka fulani nimeondoka Ubaruku, kuna mtu mmoja akaibuka akapewa madhabahu, akaanza kuwaambia watu, huyo MwamafuPa yenu si ameshaondoka, sasa hivi makamasi tu yanawatoka. Na ikumbukaga ile kauli. I remember, nakumbuka hiyo kauli. Sasa hivi ni makamasi tu yanawatoka, yanawatoka. Waambie hivi ameshafufuka, yupo, tuko naye, tunapiga kazi, tunaendeleza kazi. Hey, tunautikisa ufalme wa kuzimu. Ndio, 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 ndio. Wafu wanafufuliwa. Ndio, ndio, ndio. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Ndio, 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 ndio. Haleluya, haleluya. Sasa ngoja nikwambie kilichoendelea. Kilichoendelea ni hiki. Haleluya. Ule mstari wa 11. Wale watu wamekutana na malaika. Malaika amewaambia nenda mkawaambie wanafunzi.
Wale watu hawajafika, wamekutana na Yesu. Yesu akakutana naye akawatokea. Akati amewatokea wakahakikisha ndio yeye, ndio maana wakamshika na miguu, wakaona vidonda bado ni vibichi, wakaona ile misumari ilipopita ilipopenya. Amen. Akawaambia nenda ukawaambie ndugu zangu. Hawajafika, kuna habari hapa imeshatengenezwa. Nao walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha habari wakuu wa makuhani, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa fedha nyingi, wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikika kwa liwali, sisi tutasema naye, nani tutawaondolea wasiwasi. Basi wakatwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata hivi leo. Hebu sema habari mbaya katikati ya habari njema. Wale Mariamu na Magdalena wametumwa, wamekutana na malaika, wana habari njema. Wamekutana na Yesu, wana habari njema. Nendeni kawaambie wanafunzi. Askari wameshafika mjini tayari, wanawaambia wakuu wa makuhani kwamba aise amefufuka. Imeshindikana, amefufuka. Kwa namna alivyofufuka, hata ungekuwepo wewe, hata angekuwepo nani, lazima angefufuka. Amefufuka. Sasa sikiliza mwana wa Mungu, kinachoendelea hapa. Wakawapa fedha nyingi, wakaambia okay, msiseme hivyo sasa, semeni wanafunzi wake walikuja kumuiba wakati sisi tumelala. Haleluya. Wamepewa pesa, siseme hicho, sitangaze hiyo, msihubiri hiyo, msihubiri habari za kufufuka kwa Yesu. Hubirini habari za wanafunzi wake wakaja wakamuiba sisi tulipolala. Wale askari walikuwa wana akili timamu. Tunalalaje wakati sisi tulikuwa walinzi wa kumlinda? Tunaanzia wapi kulala? Ili liwali akisikia eti sisi tulilala, tumetumwa tukamlinde, eti sisi tumelala. Wanafunzi wakaja wakamwiba sisi tumelala. Usalama wetu. Wale wana makuu wa makuhani wakawaambia, aise, habari za liwali tuachie sisi, tunajua tutakavyoongea naye. Kama tuliwaweza kuwahonga ninyi, tutamuhonga na yeye. Akisikia hizo habari anyamaze, atulie. Haleluya, haleluya, haleluya. Liwali akanyamazishwa na yeye na hawa watu wenye hila. Kwa hiyo wale askari wakatoa zile pesa, wakaanza kueneza uongo kwamba hajafufuka, ni wanafunzi wamekuja kumuiba, ni wanafunzi wamekuja kumuiba. Maana yake sasa pesa za askari ziliwafanya waende, pesa walizoombwa ziliwasababisha waende wakajidhalilishe, wakajiaibishe kwamba ninyi ni maaskari hovyo, kwamba ninyi ni maaskari wajinga, mnalaleje, mmeenda mmetumwa kwenda kulinda, ninyi mko lindoni mnalaleje, ninyi ni maaskari, wale ni raia. Raia wamewezaje kuiba mwili wa Yesu wakati ninyi maaskari mpo, wakati ninyi maaskari mmelala? Raia wamewezaje kuondoa mwili wa Yesu? Hawana mikuki, ninyi mna mitutu, mna silaha za vita. Pesa zikawapiga changa ya macho, wakaenda kujidhalilisha mbele za watu. Katikati ya habari njema wakapeleka habari mbaya, wakaanza kusema Bwana hajafufuka, ni wanafunzi walikuja kumuiba, sisi tulikuwa tumelala. Maaskari hohe hahe, maaskari wasiojitambua, maaskari wasiojielewa, hohe hahe, wanatangaza kwamba tulikuwa tumelala. Ninyi askari mko lindoni mnalalaje? Raia wanakujaje kumuiba mtu ambaye ninyi mlitakiwa mumlinde? Maaskari wasiojielewa. Haleluya. Wakaona wakajidhalilishe, wakapewa hela wakajidhalilishe, wakafikiri wao wanaenda kuwadhalilisha wanafunzi wa Yesu. Kumbe wamepewa pesa wakajidhalilishe wao, wakadhalilishe uaskari wao, wakadhalilishe elimu ya uaskari, wakadhalilishe. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Unajua hakuna kitu kizuri kama pesa, lakini hakuna kitu kinachopofusha kama pesa.
Amina.
Haleluya. Waaskari wako tayari kujidhalilisha kwamba wanafunzi wa Yesu wamekuja kumuiba, hajafufuka, kisha wamepewa hela na ukweli wanajua. Ndio maana nimekwambia katikati ya habari mbaya ya habari njema ikainuka habari mbaya. Haleluya. Lakini wale makuhani hawakujua kwamba nao wanafanya kazi bure. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anawatokea watu. Yaani Yesu hakubaki nadharia, Yesu hakubaki story, alikuwa anatokea. Yesu asifiwe. Ndio hawa watu wameambiwa na malaika amefufuka. Yesu akaona hawa watu imani yao haitakaa vizuri, ngoja niwatokee, ngoja niseme nao, ngoja nikae nao, ngoja nitembee nao, ngoja niwaagize na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Yesu alijua kwamba tayari kuna hila inatengenezwa au kuna hila inaweza ikatengenezwa. Hata hawa nao wanaweza wakaamini kwamba hivi malaika yule, je, kama malaika alimuiba, je kama inawezekana Bwana akatengeneza njia ya kuwahakikishia kwamba nimefufuka, kwamba nipo, kwamba ninaishi. Akakaa nao, akakutana nao, wakasemezana nao, akawaonyesha na makovu, akawaonyesha na vidonda. Haleluya. Hiyo yote ni kuhakikishia kwamba nimefufuka. Hiyo yote ni kuhakikishia kwamba niko hai. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, Mungu anaweza akaleta habari njema kwenye maisha yako, lakini Ibilisi akawa anatengeneza habari mbaya ya kuipoteza ule ukweli ambao upo, ya kupoteza lile jambo jema ambalo limeshatumwa kwako. Ibilisi anaweza akainua jambo jingine tofauti, watu wakaanza kutafsiri tofauti. Ndio, kuna watu wameponywa kabisa na Bwana, lakini kuna watu wakasema huko kuponywa kwenyewe, mbona yule mchungaji hatumwamini amini, ukute amefanya fanya vitu vya kufanya fanya. Yaani katikati ya habari njema Ibilisi huwa anainua habari mbaya ili kuupofusha ulimwengu, ili hata kama kuna watu wakaamini wao wachache, wasiamini wengi, wasiamini wengi. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, habari yoyote njema.